Nini tena hapa? Kuna njia nyeupe nimejikwa na nini hapa? Sio ni kitu. Eh? Nimejikwa na nini hapa?
Kaka, vipi?
Eh, dadangu umetoka wapi?
Mimi nipo, mbona hapa hujaniona hapa nilikuwepo hapa?
Sijakuona wewe, sikujui wewe umetoka wapi?
Kaka pole. Hebu nipe basi hata mkono kangu.
Pole kangu. Umetoka wapi dadangu? Mbona mgeni wewe dada maeneo haya?
Eh, maana mimi mgeni.
Unatokea wapi wewe?
Nipo hapa ndo nimefika hapa napunga punga upepo.
Wewe unasema upunga upepo, upepo unafungaje njiani hapa?
Mandhari tu ya hapa nimeielewa.
Dadangu mimi naenda.
Sawa. Kaka, Amoisi.
Eh, jina langu mlijuaje?
Ah, usihofu. Mimi najua mengi yani kuhusu wewe.
Wewe mgeni kwangu, jina langu mlijuaje?
Yaani najua mengi, kwa hiyo nitakusaidia kangu. Shida yote itakayo nanilia kusumbua, nitafute, nitafanyaje, nitakusaidia. Sawa kangu.
Sawa, mimi naenda.
Eh, wewe usihofu.
Sawa.
Ukitaka kunitafuta mimi, tafuta sungusungu, jishike ndevu, muite Rashi, Rashi, nitakuja. Sawa?
Kwa Rashi ndio jina lako?
Yes.
Sawa.
Kama sielewi. Huyu mkaka mbona ni mzuri, alafu tena waniambie nimuue, nitaweza kweli? Mbona kama naanza kumpenda. Du, kazi ngumu sana kwangu.
Dada wa kwanza kaniambia atanisaidia, hajanisaidia. Dada wa pili kaniambia nitafute si sungusungu, si jasho, si ndevu ili anisaidie, hajanisaidia. Sasa mbona matatizo yanazidi kunikabili, nitafanyaje? Hapa nifanye kitu hapa.
Rashi! Rashi! Ni upumbavu gani ambao umeufanya? Upumbavu gani? Kwa nini umeshindwa kumuua? Kwa nini umeshindwa kumuua? Twende kwa mkuu. Utamuuaje mtu ambaye hana hatia? Twende utaenda kumjibu mkuu.
Hongereni sana malkia wangu.
Hakuna mkuu, Rashi kakosea. Kamkutane hana lozari, hajalewa wala hajavuta, lakini kashindwa kumuua. Madai yake anampenda. Hapana mkuu, unajua kabisa kwamba sisi tuna ugomvi, ananisingizia.
Acha. Sikilizeni, nendeni mkafanye kazi. Masuala ya ugomvi achane nayo.
Sawa mkuu, ila mimi naomba mtafutie mtu mwingine na yeye umpe mtu mwingine.
Sawa, potea.
Ujinini mkuu kanigea adhabu ya miezi 3. Hivi natakiwa niingize nafsi yangu kwenye mwili wa mtu ili niweze kufanya kazi kama majini wenzangu. Nitafanya hivyo hadi adhabu yangu itakapoisha, na ndipo nitarejea tena kule kwetu ujinini.